Karibu tena, unaendelea kutazama SemaNaCitizen kwenye mdahalo wetu wa leo kuhusiana na afya, hususan mgomo wa wauguzi. Nilikuwa nimekuuliza, je, mgomo wa wauguzi umekuathiri vipi? Je, mgomo wa wauguzi umekuathiri vipi? Hebu tuweze kuangazia baadhi ya jumbe zilizotumwa hapa. Ezekiel Mtero kutoka Namanga anasema tunaomba serikali wakae chini na wauguzi watafute suluhu ili mwananchi aokolewe. Pesa si kitu, afya yetu ndiyo muhimu. Kiroro kutoka County 001 anasema pesa Kenya zipo, wauguzi wapewe haki yao, majadiliano yaliisha kitambo na sahihi zipo, kwa hiyo hamna stori za maongezi upya, haki ni wauguzi walipwe. Patricia kutoka Athi River anasema wapewe haki ndio warudi kazini. Jumbe ni nyingi sana, wengine wanawaunga mkono wauguzi, wengine wanaunga mkono serikali kunradhi, wakiwa wanasema kuwa kama hakuna pesa basi wauguzi wawe na utu. Halima, kuna swali ambalo nilikuwa nimemuuliza Joy hapa kuhusiana na zile kaunti ambazo zimesema zitawaajiri wauguzi wapya. Ni kuwa kuna wauguzi wengi ambao hawana kazi wanaweza kujaza nafasi ambazo wale wauguzi wanaogoma hawazitaki.
Wauguzi wako na si wengi vile tunafikiria. Nchi ambazo nilitaja hapo awali ambazo zinalipa wauguzi vizuri katika Afrika kuna Nigeria, Botswana, South Africa, Namibia. Wauguzi wetu wanaenda kule kufanya kazi. Nchi za nje hata usitaje, Australia, UK, US wanaenda kufanya kazi. Kwa hivyo wauguzi hata kama wako, wako, lakini wachache. Na wakiwa, swali ni ukishamfuta muuguzi ambaye amekufanyia kazi zaidi ya miaka 5 hadi miaka 20 hadi miaka 30, ule ujuzi, ukumbuke tunafanya kazi katika mazingira duni. Hamna vitu vya kufanyia kazi. Wakati mwingi tunalazimishwa kugeuza vitu vingine ili tunaita improvisation. Nurses are very good at that. Tukishageuza zile vitu, huyu muuguzi mgeni ambaye unaleta akuje katika yale mazingara, atakuja kufanya nini? Na bajeti ya afya kulingana na convention ile ilitiwa sahihi na Kenya haijafika popote. Tunatakiwa tukue 15%, tuko 6 point something, hatujafika hata 7%. Hiyo inamaanisha nini? Vyombo vya kufanyia kazi kwa wagonjwa ni chache. Vikiwa vichache, muuguzi ambaye amekaa katika yale mazingara kwa muda mrefu, yeye peke yake ndiye anaelewa kufikia kila mgonjwa katika wodi ama katika kliniki. Kwa hivyo huyu muuguzi ambaye unamtoa, tuseme pengine hakuna muuguzi ambaye hana kazi Kenya. Akiwa hayuko Aga Khan, hayuko Nairobi Hospital, ako katika clinic fulani, ako katika hospitali fulani pale katika kile kijiji. Na katika hizo hospitali binafsi, manake wagonjwa wanalipa na ni wachache, vyombo vya kufanyia kazi vina afadhali. Kwa hivyo hawa wauguzi ambao utawaleta pale wote ambao ni wageni, watafika wachanganyikiwe, watoroke, hawataweza. Kwa hivyo ni vizuri tuheshimu experience, ule muda ambaye muuguzi amefanya kazi. Tuache hii tabia ya kusema utafuta. Kazi ya afya si kazi ya kutengeneza gari, si kazi ya kujenga nyumba, ni mwili ya mgonjwa. Kwa hivyo tuketi tuongee.
Naam.
Katiba imetupatia nafasi tuketi tuongee, tuketi tuongee.
Hebu tumsikize Esther sasa kutoka Voi. Esther, hujambo? Kauli yako ni ipi ama swali lako ni lipi kuhusiana na mada yetu hii leo?
Hii kauli, hao wanapewa pesa nyingi kushinda polisi, hao wanapewa pesa nyingi kushinda polisi wala mwalimu. Na nilipokuwa mimi naumwa na uchungu, nilienda hospitalini, walinidharau, lakini gari la polisi ilinibeba mpaka Besu. Walizalau, wanazalau, wakikuona unazidi kuumwa, wewe unazalau wewe. Naunga kama wao wanajua utu. Mwalimu anasomesha mtoto kuanzia nasari na pesa yake ilingani na yeye. Polisi analinda yeye mwenyewe, halingani na yeye. Atofautishe mwalimu aliyemfuta akili mpaka akapata hicho cheo, halingani pesa anayopewa yeye. Kwa hiyo akae akijua anavyojali watoto wake na yeye ajali, asijali serikali. Serikali ni binadamu kama yeye, na hao wanaoangamiza ni wengi, ni kama watoto wake na ni kama wazazi wake. Akiona serikali haitaki kutoa mshahara mkubwa, asichukue majukumu ya kubeba dhambi ya watu wengine.
Watoke kwa mstari huo wa kusema mzigo wa mwenzie asiubebe yeye, sababu pale polisi ule rais haji kwenye hiyo hospitali kujiuguza. Anayekuja ni mwingine, hajai kumuguza polisi wala nani. Ni sisi wananchi ndio tuliomchagua rais, lakini kwa vile anatunyanyasa na yeye mwenyewe alimchagua, asitutese. Wakubaliane na sisi mshahara unaopewa, wakubaliane na sisi wananchi, watusaidie, sababu rais anaenda kuguzwa nje, watoto wake nje, sisi watoto hapa Kenya ndio tunauguzwa hapo kwao. Kwa hiyo tunachoomba wasitutese sisi, wamtesi rais. Ndio maana hana uamuzi huo. Wala gavana sasa anaweza kukwambia niko Ulaya, kwa sababu yeye ana pesa, mimi sina pesa kwenda wapi? Ulaya. Kwa hiyo anatutesa sisi, amtesi rais wala gavana.
Naam.
Naomba daktari afanye kazi, hata polisi sasa analinda na hana kitu, lakini analinda. Anaenda kupewa watu huko, lakini analinda, pesa yake ni ndogo, lakini amesomea nini? Kazi. Kwa hiyo tunachoomba achukue Mwenyezi Mungu anachompa. Unaweza ukapewa kikubwa na kiwa hakina maendeleo, na ukapewa kidogo kikawa na kituo. Kama yeye ni Mwislamu na mimi ni Mwislamu, naomba Mwenyezi Mungu anachompea arizike nacho, ndio riziki yake Mwenyezi Mungu aliyomletea.
Naam, asante sana.
Ndio hiyo.
Asante sana. Esther kutoka Voi. Kunradhi, Esther kutoka Voi hapo ana uchungu, anasema kuwa ni wengi ambao hawalipwi vizuri, na tumekuwa tukiona hii migomo ikiwepo, mara ni walimu, mara ni madaktari, mara ni wauguzi, polisi pia ni vile tu hawawezi kwenda kwenye mgomo. Wana haki lakini hawawezi kwa sababu ya majukumu yao. Hili suala la migomo ya mara kwa mara, Joy, wewe kama wakili, linakuambia nini kuhusiana na sheria zetu na jinsi mikataba ama mikataba kati ya waajiri na waajiriwa, haswa mwajiri akiwa ni serikali?
Hapo awali tukienda katika awamu ya serikali ya kwanza ya marehemu hayati Mzee Jomo Kenyatta na ile ya President Daniel Arap Moi, watu ambao walikuwa wanafanya kazi za umma walikuwa wanapewa mishahara duni, lakini kulikuwa na idhini tuseme iliyotolewa chini ya maji kwamba kama una kirauni basi tumia kirauni kujisaidia. Na ndio ilikuwa mwanzo ya ufisadi. Maanake sasa ilikuwa hata kama mshahara wako ni duni, mtu akija ukimdunga sindano hospitalini unaweza mwambia na ya macho vipi? Na ilikuwa ni kama desturi ambayo imekubalika kwamba hata kama mshahara wako ni duni, basi hapa kwingine jisaidie, jitegemee, ujishikilia mahali hapo. Na ndio napata polisi na ni wakawa nayo desturi ya kutishaga kitu kidogo kufanya nini. Ilipoanza mwanzo ilikuwa ni jambo ambalo ni kama kusaidiana tu, lakini sasa imefika mahali ambapo imekuwa grand corruption. Imekita mizizi, manake sasa watu hata hawasubiri kuambiwa asante kwa kazi nzuri ama kuambiwa tafadhali. Sasa imekuwa inaitishwa ni kama haki. Ukiwa na hiyo background sasa ndio unaelewa mahali tulipo sasa. Manake serikali tangu awali ilikuwa ikilipa mishahara duni. Hivi vile tunaona wauguzi wakijitetea, tumeona pia katika mahakama, idara ya mahakama kumekuwa pia kuna shida. Tumeona katika sekta nyingi mbalimbali za hii maneno ya kuitwa harmonization. So unapata veterinary officers wanataka waangaliwe kama vile madaktari wanaangaliwa, mpaka imekuwa serikali ina jukumu kwangu mimi wafanye kitu ambacho kinaitwa audit. Waketi chini waangalie, waseme okay, sawa, mishahara yetu na yale ambayo yanapatikana katika sekta binafsi na yale katika region yetu, how do we compare? Ili wafanye mikakati ya kusawazisha na mapema, badala ya kusubiri kila saa watu wakienda mgomo. Maana kila umesikia akizungumza na asema, na ukiangalia Nigeria, South Africa, wapi, anaangalia zile economy ambazo zinaenda kuambatana na Kenya, alafu anajaribu kusawazisha. Kwangu mimi naona hilo inafaa kuwa jukumu la serikali sasa kufanya audit, kuangalia tunawalipaje wafanyikazi wetu, how does it compare, tunawapatia marupurupu mengine yapi ambayo yanaweza kuwasaidia. Manake kama tuchukue kwa mfano juzi idara ya DPP walikuja wakatoa barua wakasema, by the way, tukikuandika kazi sasa itabidi tunakupatia mkataba kwamba lazima utafanya kazi miaka 3 kabla uweze kujiuzulu uende idara nyingine. Maana walikuwa wanapata watu wanawapeleka training, wakianza kazi wakiona mahakama imeandika wanatoroka wanaenda kule, wakiona EACC imeandika. Maana kila mtu yotafuta riziki, kila mtu yuko na njaa, lakini yotafuta mahali pa kujitegemea. Kwa hivyo kwangu mimi naona hata shida si sheria, ni vile serikali imekuwa ikilipa wafanyikazi wake. Kuna haja imefika sasa lazima wataangalia upya Na wasawazishe. Maana sasa ukifanya leo unainua madaktari unaacha wauguzi, unainua clinical officers unaacha nani, unainua magistrates unaacha state prosecutors, unainua prosecutor umeacha polisi chini. Hatutaona mwisho wa hii migomo hapa hapa na pale. Kwa hivyo lazima watafanya audit na wasawazishe mishahara na waifanye ile inaitwa kwa kimombo competitive, ili wale wanafanya katika private sector na wale wanafanya katika serikali angalau hamjaachana sana.
Lakini kuna wale ambao watahisi kuwa wanaojiinua sana ni viongozi wetu wa kisiasa. Wakifika bunge, kitu cha kwanza ni
Mwanzo wako kule, hata wako karibu, wako kule. Na hilo ndilo jambo hata unaona linafanya watu wanachemka. Maanake vile ulisema hapo awali, nyinyi wenyewe mkitaka kujiongeza mirupurupu na mishahara, hata hiyo SRC ikisema tumetoa hii, kesho mkija mnasema by the way na tunawafuta wote. Kwa hivyo SRC nasema basi tuachane nayo. Ukiangalia pia katika ufisadi, utasikia zile fedha ambazo zinapotea ni mabilioni. Sasa mtu akicha bilioni 7, naye hapa tumepoteza bilioni karibu 20 na hatujui zimeenda wapi. Ama unapata kama huu mahakama juzi huyu alobainiwa kwamba ameiba sijui fedha ngapi, faini unapigwa hata si 5% ya vile fedha.
Hizo pesa ambazo inasemekana umeiba.
Jamani, serikali itabidi itajikakamua.
Naam, Halima, tukimalizia, kauli yako ya mwisho kuhusiana na swala hili la mgomo wa wauguzi ni ipi?
Langu ni kuwaomba, nikianza na rais ambaye ndiye baba wa taifa, ambaye ndiye wauguzi wanamlilia, Wakenya wanamlilia, aite upande wa wauguzi awasikize. Akitusikiza tukiongea na yeye, tutasikia ya kwamba hajatufukuza msituni. Kwa magavana ambao wamesikiza wauguzi na wakatia nia wakasema watakuwa na pesa za kuwalipa, tunawashukuru, na hata wale ambao waliwachagua wanawashukuru. Kwa magavana ambao hawajafanya hivyo, wafikirie lile jambo tena mara ya pili, wajue wauguzi wanafanya vile si kwa sababu ya kuwachukia, ili kwa sababu waweze kufanya kazi yao vizuri. Na kwa wauguzi wenzangu, katika vita kuna wakati tutasema kidogo tufunge macho yapite, lakini wakumbuke tuko na sheria. Sheria imetupatia nguvu, tutarudi bado na tutapigana na tutashinda.